Cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Paul Wambua ambaye anasema ana miaka 40 kutoka Saika hapa Nairobi. Naomba kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Catherine Mutheu ambaye ana miaka 37 na anasema tumekuwa kwa ndoa for 10 years na tuko na watoto wawili wavulana. Nilikosana na bibi yangu on January 2024 baada ya yeye kuanza kushinda na wanawake wengine kwa ploti na wengine wao ni masingle mothers. Nilikuwa na mkanya lakini hiyo alikuwa tu na kichwa ngumu. Siku moja niliporudi kutoka kazi nilipata ameenda kwao pamoja na watoto na akanipatia namba ya simu pale. Yaani kosa la huyu bibi ilikuwa tu ni kushinda na single mothers.
Yes, majirani.
Kuna makosa gani?
Gidi, unajua kama umeolewa, kampani yako pia ile unaweka ni inamata hata kama umeoa. Kwa sababu unajua marafiki ambao uko nao, kama kwa mfano unakaa na vijana na wewe umeoa.
Kwa hivyo ukiwa na bibi haufai kumruhusu akae na single mothers.
Gidi, you get me.
I'm not getting you.
Kwa sababu you are known by the kind of friends you keep. Kwa hivyo
Kwa hivyo uweze kuwa na rafiki ambaye ana bwana.
si ati huwezi kuwa na rafiki ambaye hana bwana, lakini kukaa nao marafiki.
Anyway, wacha tumpigie kwanza tusikie story yake.
Yes.
Hiyo itakuwa ni mjadala wa baadaye. Kwa hivyo ningeomba anaitwa nani? Bwana
Paul.
Password followed by the pound key.
Paul. Tupate Bwana Paul kwanza ili tuweze kusikia wasemaje na tuone vile tutamsaidia hapa Radio Jambo.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Paul tafadhali shika simu yetu.
Halo.
Paul, habari gani?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea kwa sauti?
Yeah?
Tunaomba tafadhali ongea kwa sauti ili tukupate vizuri eh?
Sawa.
Haya. Hebu tueleze nini lilitokea kati yako na mke wako?
Ni tarehe hii
Bwana Paul, simu yako hatukupati tena.
haunisikii?
Ai, kwani umeweka speaker
Ai, umeka speaker.
Hapana.
Hebu weka karibu na mdomo hapo mahali pa kuongelea ili tukupate.
Nakusikia.
Haya, hebu zungumza.
Hii mwaka tarehe 12
Kwa ufupi tu tuambie nini lilitokea kati yako na mke wako.
sasa bibi yangu alianza kuwa kichwa ngumu ya kushinda na masingo mother na wengine wao wanjaoleo na tabia zao sio mzuri.
Tabia zao sio nzuri.
Nikijaribu kumkanya yeye anisikii. Sasa unajua ilifika mahali tukakosana naye. Sasa ile hali ya kukosana naye, wakati watoto walikuwa wanafungua shule, hakupeleka watoto shule. Mimi nikienda kazi nauliza watoto mumeenda shule? Na niambia hapana. Anaanza kuniambia ati shule yao ati watoto hawajakuja. Nikamuuliza si aende tu akaonekana na mwalimu hata kama ako peke yake kwa shule. Kumbe alikuwa na njama yake ya kwenda kwao, kwa sababu mi sikujua, sikumkosea. Tulikuwa tumekosana hapo kitambo, hapo ni tukiruka mwaka tukasahau. Nikamwambia, tukaongea naye, nikamwambia hiyo story imeisha, tukae chini tulee watoto. Lakini kwa ile hali yake nikaona aniongeleshe mimi, mpaka najilazimisha hata kumuongelesha.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi mke wako?
Ako nyumbani kwao.
Okay, na umesema akuongeleshi na umejaribu kutumia labda watu wengine labda
Nilijaribu kumuongelesha Nimejaribu kumpigia simu apokeangi simu, hata ni blacklist, nikimtumia message aliply.
Na watu wa kwao.
Watu wakao nilikuwa na namba wao, lakini nikapoteza namba yao, lakini nikamwambia nitumie namba ya mamake, akakataa.
Okay, na ulimuoa rasmi ama ilikuwa mnaishi tu?
Nilikuwa nimemuoa, Lakini sikuwa nimepeleka mahali.
Okay, kwa hivyo mlikuwa mnaishi tu.
Ile harakati ya hii nilikuwa hii mwaka nilikuwa nataka niende huko kwao sasa nipeleke mahali.
Ah, ulikuwa umepanga kwenda huu mwaka. Lakini naona mmekaa miaka 10 kwa sababu umesema umekaa miaka 10.
Yeah.
Na umeandika hapa umekaa miaka 10.
Miaka 10 sio miaka 14, miaka 10.
Yeah, miaka 10, nimesema miaka 10.
Yeah, miaka 10.
Kwa hivyo hii miaka 10 yote haukuwa umeweza kufika kwao ili kuweza kumuoa rasmi, eh?
Niliendanga huko kwao. Lakini hao watu wao wakanionyesha madharau. Unajua nilienda na mamangu akanionyesha huko madharau.
Madharau gani tena ndugu yangu bwana? Walikuonyesha madharau namna gani? Hawakuwapikia.
Wakati nilienda huko kwao walinionyesha madharau kwa sababu sijui waliona nikiwa chini ama waliona nikiwa aje.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi wewe unataka huyu mke wako arudi?
Nilikuwa nataka aniambie the way forward kwa sababu hata nikimpigia simu achukuangi. Sijui watoto wako aje, kama wako shule ama wako wapi.
Okay. Haya, naomba ushikilie hapo kidogo basi tumtafute. Tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa. Sawa.
Lakini unasema shida kuu ilikuwa unamkanya asikae na wanawake ambao hawana mabwana, single mothers.
Single mother, alafu alikuwa na madharau. Nilikuwa najaribu kumuongelesha, yani ni kama anajiforce kumuongelesha, imagine na tuko naye kwa nyumba.
Okay. Kwa hivyo ni hiyo na ni mambo mawili hapa. Kukaa na single mothers na pia madharau, eh?
Hiyo ndio ilichangia hiyo kwa sababu.
Haya. Shikilia kidogo ndugu yangu. Nilikuwa nataka kujua tu hiyo, alafu nimtafute, sawa?
Sawa.
Haya, wacha nimtafute baada ya dakika moja ili tusikie yasemaje. Kesi anaitwa Catherine. Kwa hivyo
Please enter your password.
wacha nimtafute Catherine ili
Thank you.
tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kuelewana pale. Kwa hivyo naomba
Hello.
Hey, Catherine, habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo. Hello?
Tunasikia, nimeshasikiza.
Unasikizanga, eh? Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema mulikosana na ukaelekea nyumbani kwenyu, lakini sasa hivi anasema angependa kujua kama utarudi ama ulishamwacha aendelee na maisha yake ama mambo iko vipi.
Mwambie sirudi.
Nimwambie aurudi, eh? Hello? Hello Catherine. Okay, Catherine amekata simu.
Hey.
Amekata simu. Bwana Paul, umesikia sauti ya mke wako?
Halo.
Huyo ni yeye.
Ni yeye.
So nimemwambia atuambie msimamo wake, lakini amesema mwambie sirudi. Amesema arudi. Ama hujasikia vile amesema?
Nimesikia.
Umesikia? Sasa umeridhika?
Angeniambia the way forward.
Sasa unajua vile amekata simu, inakaa labda hataki kuongea sana.
Sasa unajua yeye umba yake anakuanga na kiburi mingi sana. Kiburi ndio mingi.
Ana kiburi nyingi. Okay, yeye anasema harudi na akakata simu.
Amekata simu. Sasa sijui nifanye nini.
Lakini si ulikuwa unataka kujua msimamo wake? Na si tumekusaidia angalau ameshika simu yetu.
Sawa.
Na umesikia vile amesema? Kwa hivyo umeridhika ama bado hujaridhika?
Ndio mtu kukaa naye miaka 10 halafu kuachana hivyo haikuangi mzuri.
Lakini ni hali ya maisha ndugu yangu bwana Paul, eh?
Ni hali tu.
Ni hali ya maisha. Kuna wale hata wanakaa miaka 50 wanaachwa. Kuna wale wanakaa miaka hata 40 wanaachana. Kwa hivyo na unajua mambo ya mapenzi huwezi lazimisha, hata mambo ya ndoa huwezi lazimisha. Unless kama unataka nijaribu kumpigia tena.
Jaribu kumpigia.
Haya, wacha nijaribu. Usiweke radio juu tafadhali, kwa sababu nasikia ni kama umeweka radio juu. Zima radio, eh? Haya, zima radio hapo. Wacha nijaribu tena niongee na Catherine na nione kama ataweza kukubali.
Please enter your password. Thank you.
Najaribu tena kumpata. Hello.
Hello.
Hello Catherine.
Yes.
Hello.
Yeah.
Unanipata? Hello. Catherine, unanipata? Unanipata sasa? Inaonekana kwamba Catherine pia ako na shida ya network. Catherine, unanipata? Sasa huyu mzee anasema hawezi mpatia chance, hawezi mpatia chance nyingine tena. Hello?
Amekwambia nini kwanza yeye?
Anatuambia mlikosana kwa sababu alikuwa anakuuliza usikaekae na wanawake wengine hapa ambao wako single mothers, na
Ya.
pia anasema ulikuwa kichwa ngumu. Akasema
Ati nilikuwa kichwa ngumu.
no, we tulia bwana Paul, naongea na Catherine. So hayo ndio
Mwambie atulie, sitaongea.
anasema hayo ndio mambo ambayo ilifanya mkakosana. Sasa sijui kama ametudanganya. Catherine, unanipata?
Atakuja kwetu yeye.
Oh, hajakuja kwenyu
Kama amekosana.
tangu mwanze kuishi.
Gidi. Unajua huyo mtu amenyoa for how many years? Ndio anataka sasa tuanze maneno.
Anasema 10 years. 10 years.
10 years. Muulize kama hata alikuja kusema mimi ndio niko na msichana wa hii mboma.
Anasema aliwahi kuja lakini mlimuonesha madharau.
Alikuja akikuja kufanya nini? Alikuja amefanya kunifuata time nilikuwa ni
Oh, si ati alikuja kuwatembelea, alikuja tu kukufuata wakati ulikuwa umeenda.
Hajawahi. In those 10 years hajawahi kuja eti anatembea kwetu.
Kwa hivyo hapo ndiyo chanzo cha kila kitu.
Mimi sasa siwezi endelea hata wewe Gidi. Msichana wako akichukuliwa na mwanaume akae na yeye for 10 years. Anje ikakaa nyanga kwenu kwako akwambia kuna msichana wako. Sasa utasema kama mzazi sasa.
Hapo ni makosa. Hapo kuna makosa. Hapo kuna hata nilimuuliza.
Simwa.
Nilimuuliza kama amewahi kukuoa rasmi na akasema alikuja lakini mkamuonesha madharau.
Aya. Sasa hapo hajaoa mke rasmi basi. Iliteni utakuwaje hata mahali hujapeleka. Hata wacha kupeleka mahali hujakanyanga huko.
Lakini
Hata si pesa.
Catherine, vile sasa mmeishi hizi miaka 10 mmekaa pamoja, je, akijipanga aje ili atambulike rasmi utakubali ama itakuwaje?
Sitaki ndoa yake, niliachana mambo ya kuolewa mimi.
Utaki ndoa yake, uliachana,
Aoe, nilimwambia aoe, mimi sitaki kuolewa.
utaki kuolewa. Na labda si unaweza mwambie tu ni sababu gani kwa nini utaki kuolewa tena?
Simwambii hata yeye na mimi simwambii. Akae atafute bibi aoe, hivyo tu. Si ameniambianga nikienda ni only 3 days. Na asahau na hiyo story. Na atafute mwanamke mwingine aoe. Kwa mbona hajaoa?
Aya, alikwambia hata ukienda siku 3 atapata mwingine.
Ai. Yaani Anatafuta maneno kwangu na hata wezana na mimi, mwambie aowe tu hivyo tu, sitaki kuongea na yeye maneno mengi.
Bwana Paul,
Halo.
wewe uliambia mke wako akienda within 3 days utakuwa umepata mwingine,
Simuulize kwa nini hajapata.
Unajua
ama ilikuwa ni hasira?
ilikuwa tu ni hasira.
Na pia ametueleza miaka 10 umekaa tu na yeye hatujaenda kwao. Kumbe ile siku ulienda ulionyeshwa madharau ni siku ulikuwa unamfuata vile alikuwa ametoroka, si ati ulikuwa umeenda ndio ujitambulishe umuoe rasmi, ulikuwa umemfuata tu.
Sasa ilikuwa hivi.
Na unajua ukifuata mtu wakati wa hasira lazima utaonyeshwe madharau, na ndio maana ulionyeshwa madharau, kwa sababu alikuwa anashangaa huyu jamaa anakuja kutafuta huyu msichana na hajakuja kujitambulisha. Eh?
Sikatai makosa.
Ati nini?
Sikatai makosa,
Ukatai makosa. Ehe.
shinda ilitokea hivi.
Sitaki story nyingine, nataka tu ujibu tu, kwa sababu time pia imesonga, tunataka kusonga mbele. Kwa nini hukuwahi kuoa huyu mwanadada baada ya miaka, yani kwa chini ya miaka 10 ambayo umekaa naye?
Si kukataa kwenda kwao.
Ilikuwa ni ama ni shida ya mapato?
Shinda ilikuwa mapato, nilikuwa na shinda ya nimesumbuliwa na tumbo kwa miaka kama 7.
Shida ya tumbo pia, eh?
Nimesumbuliwa na tumbo miaka kama 7, hata yeye mwenyewe anajua.
Lakini hata kama ni kuna shida ya tumbo, hiyo inaeleweka, hiyo ni mambo ya ugonjwa. Lakini si kutembea tu kwao, unatembea unasema mimi ndio niko na msichana wenyu na ni hivi na hivi na hivi, na nitakuja nikijipanga vizuri ili niweze kumwoa.
Mwenye nilikuwa nataka kutuma kwao ni yango wangu.
Okay, inaonekana uko na maneno mengi bwana Paul, excuse after excuse si mbaya, lakini sasa mwanadada anasema yeye hataki mambo ya ndoa tena. Umeridhika sasa?
Halo.
Okay, ama unataka kuongea na Catherine? Catherine,
Nilikuwa nataka niongee naye.
Mimi sitaki stori zake.
hautaki stori zake.
Atafute bibi huyo mwenye alikuwa ananiambia after 3 days ataoa, aowe. Apeleke kwao msichana mwenye anatakikana kwao. Mwenye wanaweza enda kwao walipoti.
Lakini Catherine, labda hiyo ilikuwa ni hasira tu kwa sababu mlikuwa mmekosana.
Hasira ya nini? Mimi ni ukiona mtu amevumilia good 10 years, sio ati nimevumilia kwa uzuri. Ilikuwa tu mateso tu, nikavumilia juu nataka ndoa, lakini ilifika mahali naona ikafika kiwango nikuwa siwezi somesha watoto wangu.
Ulikuwa unavumilia tu kwa sababu ulikuwa unataka ndoa.
Nifike kiwango nikuwa siwezi somesha watoto wangu, na mimi mwenyewe walikuwa nilisomesha. Itakuwa aibu gani? Nianze kuomba msaada Mungu nisomeshe watoto?
Okay. Kwa hivyo maneno ya mwisho ni kwamba hautaki ndoa tena.
Sitaki ndoa tena. Mimi niko na watoto wawili, nitajisomeshea, nitalea. Hivyo tu.
Haya, Bwana Paul, umesikia?
Nimesikia.
Kwa hivyo umeridhika sasa, umesikia kutoka kwake yeye mwenyewe.
Hizi mbele sijaadhirika, lakini najua yeye ako na madharau mbana.
Catherine, mbona unacheka hivyo jamani? Unacheka
Unasikia ananichekelea kwa sababu ni madharau tu ako nayo. Mimi nilikuwa naamka naenda kumtafutia nikiwa na shida ya tumbo. Hata ni imagine nimegonjeka tumbo, hata nimetumia zaidi ya ngiri karibu 200 nikienda hospitali. Nilikuwa naenda hospitali kama nimebeba mandao huko. Naoni hiyo surely. Kwa hiyo hata nilikuwa namtafutia nikiwa na shida.
Okay. Kwa vile unajua Catherine amekubali kushika simu yetu na tayari ameshatuambia kwamba hataki mambo ya ndoa tena, na wewe pia umeshikilia kwamba ana madharau. Ningependa labda nimalizie ipatanisho. Kwa hivyo ningependa kuambia Catherine, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema ni gani?
Hata nikiuliza Gidi. Sasa mtu kama ako na madharau, tafuta wa nini kwako tena? Si atakudharau kama anasema niko na madharau, ananitafuta ya nini? Mtu akiwa na madharau na achana na yeye kama ako na madharau.
Hiyo ni swali nzuri sana.
Mimi maneno ya mwisho ni sitaki ndoa hivyo.
Hautaki ndoa, hata mtu mwingine hautaenda kwake.
Mimi sitaki mwanaume mwingine, nitakaa na watoto wangu wawili nilee.
Umechoka.
Nimechoka.
Haya bwana Paul, maneno ya mwisho, sema maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Mimi ninamwambia kama aliona tu aliniacha kwa hiyo muda tumekaa naye ni sawa, hakuna shida. Mungu anaona tu. Kama nilikuwa na mtata kutoka kuwa na shida ya tumbo kwa hiyo miaka yote, hata saa hii sijaipona hata tumbo. Anaona tu mimi ni takataka, haina shida. Mungu atanionekania, haina shida.
Na hii shida yako ngoja, bwana Paul.
Ni maneno mingi tu nilikuwa namvumilia sana, hata alikuwa anatusi mpaka mamangu imani, anamuita mchawi swali. Na hiyo yote nikavumilia yote.
Okay. Lakini bwana Paul, kuna swali ambayo nani Catherine amekuuliza. Ikiwa uko na machungu hivyo kuhusu huyu mwanadada, kwa nini unataka kurudiana na yeye? Eh?
Unajua ile kitu si ati ni mkono machungu.
Uko na machungu vile unazungumza, una machungu na yeye, unasema na madharau na mambo kama hayo.
Sasa unajua ile shida iko, yeye
Hey.
alitambui kama mimi bwana wake.
Ikiwa akutambui kama bwanake, mbona unataka kurudiana na yeye? Si uachane na yeye basi.
Sawa, nitaachana naye, lakini Mungu atanionekania. Sina shida.
Okay, pole sana bwana Pole. Na labda nikuulize swali la mwisho. Hii shida yako ya tumbo, umeona daktari?
Unajua nimejaribu kwenda mahospitali mingi, lakini unajua kazi yangu ni ya jua kali, ni ya kung'ang'ana.
Kwa hivyo daktari wanaendelea kusaidia eh?
Naendanga hivi, naenda kutibiwa, naenda hospitali, yaani nimeenda mahospitali mingi, lakini yeye najua ile kitu aliona kwangu, aliona sina uhai, akaniacha tu.
Pole sana ndugu yangu.
Ndio unaona anaongea na madharau shwari, anaona mimi ni takataka.
Okay. Bwana Paul.
Hiyo maneno yote unaona anaongea. Mimi nilienda kwao nikiwa na mamangu, wakatuambia hawataki kutuona huko. Sasa unajua mimi nilikuwa nataka tu at least nikuwe na ndoa yangu.
Na tayari amesema yeye hayuko tayari kuendelea na ndoa. Kwa hivyo umekubali ama bado hujakubali?
Sawa, nimekubali, haina shida.
Okay. Kama umekubali, pole sana ndugu yangu, pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia. Sio wewe wa kwanza kuachana na mwanamke ama bibi pale. Kwa hivyo kwa mengi zaidi nitakuwa napatiwa na jambo nafasi waweze kutoa ushauri na labda pia kuzungumzia hali kama hii ambapo unapata wawili ambao wameishi miaka 10 kabla ya kuoana rasmi wanatengana, eh? Alafu baadaye inakuwa ni shida sana hata labda familia kuingilia ama kusaidia na mambo kama hayo. Kama umepitia hayo masaibu na ungependa kuizungumzia hapa Radio Jambo, tunakupatia nafasi. Namba ya simu ni 020 44 45 975.